Mchezo wa kesho. Hakuna asiyefahamu bora klabu ya Simba, hakuna asiyefahamu aina ya wachezaji ambao wapo kwenye klabu ya Simba, lakini mara zote huwa nasema hizi mechi kubwa ndio mechi ambazo sisi Pamba Jiji Football Club tunapenda kuzicheza kwa sababu zinawatukumbusha na wale watu ambao wamehisi wametusahau, wameanza kutuchukulia poa, kukumbuka Pamba Jiji ni aina ipi ya timu. Kwa hatuna maneno mengi sana ya kuzungumza, lakini kimsingi tuko tayari na tumejiandaa kwenda kuwakumbusha mashabiki na wapenzi wa mpira Tanzania Pamba Jiji Football Club ni aina ipi ya timu. Kwa hiyo tukutane kesho KMC Complex mapema kabisa, jua lipo saa 10. Hamna kisingizio cha taa, hamna nini. Twende pale watu wakaenjoy boli. Yule ambaye amejiandaa vizuri tunaamini atachukua alama 3, kama ni alama 1 maisha mengine yataendelea.
Tunataka tujue kitu kimoja. Kuelekea kwenye mchezo huo, kuna bonus yoyote kwa ajili ya motisha kwa upande wa wachezaji?
Hii inaitwa Pamba Jiji Football Club, ni timu ya mpira wa miguu. Kwa hiyo kila timu ina utaratibu wake. Hatuwezi kuweka bonus kwa sababu tunakwenda kucheza kesho na Simba. Hatuwezi kuweka bonus kwa sababu tunakwenda kucheza na timu X kwenye mchezo labda ujao na mingineo. Kwa hiyo tunacheza kwa utaratibu wetu, kwa mipango yetu. Kwa hiyo sisi hatujai kucheza kwa sababu ya bonus. Kwa hiyo kuna namna tu tunaziheshimu hizi timu, lakini kuna namna huwa mnajaribu kutaka kuziweka yani kana kwamba kuna baadhi ya vitu haviwezi kufanyika pasipo vitu fulani, which is not fair. Sijui umenielewa. Kwa hiyo tunaheshimu bora wao, tunaheshimu jitihada, wamechonga barabara kwenye mpira wetu wa Tanzania, kimataifa Simba wanafanya vizuri, lakini kuna namna fulani hamzipi pia heshima timu nyingine ambazo zinakwenda kucheza na aina ya timu kama hizi. Kwa hiyo tunaziheshimu, lakini hatuwezi kwenda tukiwa wanyonge kiasi hicho ambacho nyewe mnazungumza. Inawezekana tukaenda tukacheza, wakashinda, tukashinda, ni mpira wa miguu, lakini haitufanyi kwamba twende tukiwa wanyonge kiasi hicho ambacho nyewe mnataka kuzungumza. Kwa hiyo mimi nafikiri hatuna haja ya kutumia nguvu kubwa, tukutane pale tukaulizane vizuri ile sare ya Kirumba ilipatikanaje.
Semaji, baada ya sare ya Kirumba maneno mengi yalizungumzwa hasa kwa mashabiki kwamba huwa mnawakamia sana Simba pengine kuliko timu nyingine yoyote, na kesho mnaingia kukamia huko huko ambako mashabiki walizungumza.
Ukisema kukamia unamaanisha nini?
Kukamia kama ilivyo maana yake kukamia.
I know umesema kukamia.
Yaani kukomaa nao kuliko timu nyingine yoyote.
Sasa kwa nini isiwe timu nyingine shehe? Yaani kwa nini wao umesema tumekamia? Si Azam katoka pale 2-2 kasaidiwa pale. Mbona msemi tumekamia? Why wao tuseme mseme mmekamia? Hamna, yani mpira tu inatokea. Sisi kwanza of course miongoni mwa achievement zetu kwenye msimu huu, tangu tumeanza kucheza mpira, tangu tumepanda ligi kuu na sehemu nyingine, tulikuwa tukikutana na Simba tunachukua nyingi tu. Msimu jana tumekuja hapa KMC tukachukua 5. Hamjasikia tumemlalamikia mtu, tukachukua mabegi yetu tukaondoka tukaenda zetu Mwanza. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ni maneno tu yanatengenezwa kwa watu, na mimi mara nyingi wanasema huwa sitaki kusikia neno kukamia. Sisi tunaenda kiwanjani tunacheza vizuri. Wakiwa hawako vizuri kama walivyokuja vile Kirumba vile walivyokuja hapa hapa tena kwa wanapasuka vile vile. Lakini pia na sisi tukiamka vibaya kama ambavyo baadhi ya michezo tumeamka vibaya, tumefungwa, tumeenda Samuel tulifungwa 3 na JKT. Au kusikia tumemlalamikia mtu tukaondoka. Kwa hiyo sisi tunaamini kesho ni mechi nyingine. Sisi Simba hatuwakamii, na sio Simba, timu yoyote hatuikamii. Sisi tunacheza kulingana na mipango kazi ya mwalimu na commitment ya wachezaji. Kwa hiyo hatuna sababu yoyote ya kumkamia mtu yoyote. Kwa ajili gani? Sisi wenyewe tunacheza kwa ajili ya malengo yetu. Kwa hiyo hatuna sababu yoyote ya kumkamia mtu.
Ulijilaumu kukosa alama 3 Kirumba?
Kabisa. Ili sasa swali. Huo ni ukweli. Sio kidogo, tulijilaumu sana. Yaani sio kidogo sana. Hasa hiyo kujilaumu sana ndio kesho majibu yatapatikana. Si wameshalipwa size tayari. Wamelipwa.
Walikuwa nadai.
Mimi nilisema sileti timu kabla hawajalipwa. Kwa kama wamelipwa nimeambiwa ndio timu ikaje. Wewe Pamba umeiona? Mpaka saizi umeiona? Tulikuwa tunasubiri walipwe. Ili kesho tukienda kucheza, yani kila mtu asiwe na kisingizio. Tukiingia kwenye mfumo sisi tunakuwa hatuna kisingizio, na wao wakiingia kwenye mfumo hamna kisingizio. Tukutaneni kesho KMC Complex.